Info Channel. Subscribe now.
Anaitwa Boni Luv. Kama una swali lolote unaweza ukamuuliza. Ni producer, DJs, ni mdau mkubwa sana wa sanaa ya Bongo hapa, lakini vile vile ni sound engineer. Ndio tunapiga naye story. Naona hizo story nyingi za zamani kwa sababu wao ndio wametoa muziki huko ambapo ulikuwa umekuwa. Sasa hivi unapiga wapi Boni Luv?
Sasa hivi napiga Instagram.
Unaenda sawa yani. Instagram sasa una
Sasa hivi napiga actually platform rasmi tunayoitumia. Mimi nadhani watu wametempa na account zangu. Siwezi nikipost kwenye Instagram sipati sauti, nikipost kwenye Facebook nashindwa kuingia kwenye ile platform ya Bongo DJs. Lakini na nachokitaka sana kama kufanya shughuli zangu kama ni hizi za social distancing, platform ambayo nataka niitumie ni Facebook ndani ya Bongo DJ.
Hiyo sasa ukimpigia mtu Instagram, Facebook, kwa hiyo mtu atakao anasikiliza tu ama anaweza kaeka home akapari tu akacheza akajikusanya.
Yaani mtu anaweka home, anaweka simu yake, anaunga, unajua siku hizi kuna haya ma technology TV na nani, anaunga watu wanapati na video clip wanatutumia hapa, huwezi kuamini watu wanapati kabisa.
Anaunganisha hivi na subwoofer nini. Sasa wewe unapataje faida? Bana watu walikuwa wakiingia klabu wanatoa kiingilio.
No, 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 hakuna faida mzee. Kitu ambacho unaweza tunachopata watu wanatuma tip, ila wana appreciate. Mtu anaweza kutumia 5,000, 10,000, 30,000, mwingine anaweza kutumia laki, mwingine anaweza kutumia 200,000. Lakini ile nayo sasa sio rasmi, ni mtu na
Yeye mwenyewe.
mapenzi yake na kuona kwa bwana you guys mnatuburudisha.
Sasa Boni unaishi vipi sasa hivi kwa kutegemea shughuli ambayo inakuingizia kipato rasmi?
Bwana, si ndio nasema hapa, nilikuwa naongea mwanzo nasema sijui nije niombe ajira hapa kwa sababu mambo yamekuwa magumu mzee wangu. Sio
Haya bwana DJ Boni Luv. Nataka kabla tujazungumzia mambo maana kwa kipindi tulisikia uko kwenye matangazo vile vile. Ulikuwa unafanya hizi ringtone back then.
sifanyi tena sasa hivi. Mdogo wangu Venture naye ana studio yake, anafanya pale. Kwa hiyo hata mimi nikipata kazi nyingi kwa wale wanaoamini huduma yangu, mara nyingi napeleka pale kazi.
Kwa nini hufanyi?
Alafu
Maana mitandao ya simu tofauti unasikia kazi nyingi zilikuwa zako. Namba ipatikani sijui nini.
nilifanya no mwanzoni ilikuwa ni biashara nzuri. Kama Tigo nilifanya nao kazi nzuri sana na wale walikuwa wanalipa vizuri sana, unaelewa. Lakini baadaye kila kitu kikaja kuwa kimeshuka kwa sababu tu nadhani mimi nimeanza kufanya kazi na Tigo tulikuwa tunatengeneza ile database. Yaani unavyozungumzia namba, sisi turekodi zile namba zote 1 2 3 mpaka mamilioni. Alphabet A B C D zote. Kwa hiyo database yao wakati wanaitengeneza, mimi nilibahatika kufanya nao kazi. Kwa hiyo kazi zilikuwa nyingi na zilikuwa zinalipa vizuri, lakini sasa hivi database wanakuwa nao. Sasa hivi wanavyofanya ni promotion tu ndogo ndogo. Ukitaka kujua kuhusiana na corona piga namba fulani, ni vitu vidogo vidogo, au hizi promotion wanazozitoa kwa ajili ya sikukuu na nini, Umecheki?
Mm. Okay.
Kwa hiyo sio kama vile tulivyokuwa ilivyokuwa inafanya zamani. Na hata matangazo. Alafu nitakwambia siri moja ya matangazo. Matangazo yamekuwa, zamani tulikuwa tunapata moja kwa moja kutoka kwa, nikitengeneza jingo za TBC napewa moja kwa moja na TBC. Nikitengeneza matangazo ya TBL napewa moja kwa moja na TBL.
Na TBL.
Safari unakuja unaambiwa na Boni, what's your budget? Naambia bwana mimi budget yangu ni hii, watu wangu hii ni hii na hii. Hapa katikati zikaja kitu kinaitwa agencies.
Na wakala.
Mawakala.
Kwa hiyo TBC inabidi iende kwa wakala, wakala ndo anaenda kwa
Alafu ndio sasa makampuni mengi ambayo tulikuwa tunafanya nao kazi hata mifumo ikabadilika kwa bwana sisi kwa vile tuna concentrate na huduma zetu, huyu wakala ndio ataangalia quality control. Kama Tigo alikuwa na kitu kinaitwa VAS, Value Added Services, ambayo alikuwa nayo in house, lakini kazi nyingi mimi nilikuwa napata walikuwa wanaweza kunipa in house moja kwa moja. Lakini vitu kama matangazo kwa lazima apite kwa wakala. Nadhani ni taratibu ambazo zinatokea mara mara every now and then. Kwa hiyo ikafika time kuwa wakala naye anakubana ile mbaya, kwa sababu wakala
Anataka cha juu naye sasa.
sisi tulikuwa tunabahatika kusema kuwa bana labda voice over tunachaji labda 200,000. Lakini kwa vile wale wasanii ni watu ambao tunawapa kazi, ni watu wa studio, tunasema okay, studio lazima ifaidike na wewe unachokipata, si ndio? Kwa hiyo sisi tutakupa 150,000, 50,000 utakuwa wewe unaiachia studio. Umeelewa? Kwa hiyo ukiwa na voice over labda 4, unaona hapo kwenye voice over hao umewapa 150,000, 150,000 zao, wewe unabaki na 200,000 ya studio ambayo sasa italipiwa umeme na nini, kusudi na sisi ile studio time inakuwa ni profit sasa ya Ya kampuni.
Ona 200,000 yako. Meme. Ya kampuni.
Sasa inafika time mawakala walikuwa wanafanya unyama wa hatari sana, yani ukimwambia studio yangu time labda kwa sani elfu labda 350,000, yeye atakupa 150,000 bro. Na studio sasa ndio zikaanza kuwa nyingi, na watu sipendi kutumia kwa watu waliokuwa wenye wakawa wengi, wakaanzisha studio zao, hata ma producer nao wakaanza kuwa wengi.
Hata mawakala wenyewe inabidi ukaanzisha studio zao. Mambo kama yameingiliana.
Alafu unaweza kusema njaa, hiyo njaa tunasema tu kwa sababu tunaona kwa vile kitu kimeenda kwa mtu mwingine na amefanya rahisi. Kwa sababu hata sisi wenyewe tulikuwa tuna njaa. Kwa hiyo hatuwezi kusema njaa ya mwingine ana njaa, wewe uone njaa yako.
Boni Luv la picha hapa, unaweza kumjua kwa mbali. Yaani mzee utakuwa huoni sasa hivi.
Namjua huyo jamaa.
Huyu anaitwa nani?
Huyo anaitwa Joseph Kusaga.
Joseph Kusaga, picha mwana fresh Chris, eh? Kuna ukaribu sana na Kusaga. Watu wangetaka kujua uhusiano wako wa karibu ni nini? Manake kuna picha na vitu ambavyo vilikuwa vinasikika Mawingu Studio, mara sijui Clouds nini. Uhusiano wako na yeye ukoje na ule umiliki wa Clouds, Mawingu nini ukoje?
Kwanza that guy is a fatherly figure. Ni kama babangu.
Kama baba,
Yes. Sio brother, kama baba. Mimi nimekaa kwa Kusaga more than 7 years nyumbani kwake.
na hata kiumri ni mkubwa sana kwako. Sana, au kadiri miaka miwili mitatu.
Amenizidi kidogo, lakini ni kakaangu.
Okay.
Cha kwanza, I respect this guy as a brother, as a leader, as a boss. Sasa unaweza ukaamini, mimi naamini it's sad we went the separate way. Mimi nikaanza kufanya shughuli zangu, na mimi nadhani wakati naanza alinipa baraka zote. Actually alinilipia mimi studio karibia mwaka mzima wakati naanza pale kwa Harold, umeelewa? Lakini sisi binadamu tunavokaa, vitu vinavyosemwa nyuma ya pazia ni vingi sana, umeelewa? Nadhani mahusiano yangu mimi na yeye kuna wakati aliingia itilafu ambayo kiukweli mimi iliniumiza sana, lakini tukaja tukakaa tukaongea mpaka leo. He tells me, "Boni, I love you, my brother." Last time nimeongea naye akaniambia, "Boni, I love you." Umeelewa? Last time mimi nilimpigia kumsalimia baada ya mmoja wa rafiki yake kufariki na corona. Kwa hiyo nikamwambia, "Bwana bro, pole, I know this is your close friend."
Yule jamaa yule kweli.
Tukaongea, "Bwana Boni, hivi tukae tukutane." Na kingine ni kwamba wakati mimi nakuwa utotoni kwangu, ujana wangu ulikuwa na mambo mengi sana. Huyu jamaa kama angekuwa hanipendi na kuni appreciate, nisingekaa naye mwaka moja. Lakini amebeba fujo nyingi sana ambazo mimi nilikuwa nazifanya za ujana, zile za umeharibu huku, umepigana, umemtukana fulani, umeenda polisi, umesumbuka.
Hii ndio nakuja nasaidia hizo. Na Boni tunasikia ulikuwa mtata sana wewe.
Oh, sio kitu cha kukikubali kwa kukifurahia, lakini utata ulikuwepo kutokana na bro, mimi nimetoka katika familia maskini brother, umeelewa?
Kwa kukubali, lakini yani ulikuwa ni mtata.
Mtu nayemfanyia kazi ananikubali, alafu mtu ametoka pembeni unataka kumletea unajua ujinga ulikuwa ni mwingi sana.
Za kuleta.
Unajua ustaarabu unakuja na mikiki mingi sana. Usione watu waliostaarabika ukafikiria kuwa wamekuwa by default tu wastaarabu. Ukienda Marekani ukizungumzia muungano wao na serikali zao, kuna watu wamesacrifice, kuna watu wamekufa, umeelewa?
Watu
Kwa hiyo unavyomzungumzia Joseph Kusaga, kwa mimi honestly, bana, mimi I respect this guy mzee vibaya mno. Na kuna siku nilikaa na mtu akaniambia, "Bana, mimi najua sisi binadamu tuna kitu tunateta, unaelewa? Tunaweza tukateta, na mimi nikateta kuhusiana na Joseph Kusaga, umeelewa? Mtu akaichukua akaitafsiri vibaya. Yeye mwenyewe anaweza kusema Boni hivi, ananitoleaga maana naamini huwa ananitoleaga mifano kwa sababu ile mifano inanirudia, watu wananiambia. Kuna mtu alikaja akaniambia vitu kwa bwana Joe bwana, kama alisema hivi afu kama ananiangalia, anaelewa, akataka mimi labda ni react kusudi na mimi niseme na yeye, nikajua watu hawa wana vitu vyao wanataka. Mimi I respect the guy. Kiukweli, kiukweli, ukweli kabisa. Nikamwambia hivi, huyo jamaa sio anasema tu huko. Mimi hata akija sasa hivi akaniambia, "Boni wewe, Mimi nitakaa kimya kwa sababu is one of the best people that I've learned from. Umeelewa? Kwa hiyo sio akwambie wewe huko afu uje uniambie mimi. Mimi hata akija hapa akanifokea akanigombeza, kwanza kama mkubwa wangu, afu pili kama kiongozi wangu, not boss. Boss ni urembo tu, lakini is a true leader, ni kiongozi mmoja mzuri sana, anajua kuongoza. Watu wengine wanasema ni bosi mzuri, mimi simuoni kama ni bosi mzuri, mimi namuona kama ni kiongozi mzuri. Umeelewa? Na alikuwa ananiambia, Boni, yani kwa wewe korofi ile mbaya, lakini una hiki, jaribu kupunguza hiki, jaribu kupunguza marafiki na ndio amenishape, umeelewa? Na
Lakini sasa hivi you're good naye, hakuna shida yoyote. Maana ulisema kuna time ilikuwa kuna hitilafu kidogo.
we've always been good, lakini hizi hitilafu ni za kawaida ambazo mimi na mdogo wangu Venture saa zingine tunakorofishana, tunaweza tusiongee kwa au sio?
Kawaida.
Na ni mtu wa tumbo moja. Sasa ije kuwa huyu ambaye ananirekebisha tena kwa kuniongoza kwa faida yangu mimi mwenyewe. Umeelewa? Kwa hiyo hizo hitilafu zipo in life hivi vitu.
Hakukuwa na shida kwenye ile matumizi ya Mawingu Studio na Clouds?
Hapana. Hakukuwa.
Hazikuingiliana hizo kwenye.
Yeye ndio alitengeneza ile, hata ile brela nini, yeye ndio bwana, hii ya Mawingu hii hapa. Umeelewa?
Sawa, kuna picha nyingine hapo ya ndugu zako hapa. Mpo watatu sasa. Siposema ilikuwa ni video nika screenshot hapa. Yupo Venture, ulikuwa unamtaja taja sana.
Yes, yeah, na DJ Make, yeah.
Venture this na Makay.
Yeah.
Venture, Makay na Boni Luv.
Yes, sir.
Wote mliangukia kwenye mambo ya sanaa za muziki, DJs.
Yes. Yes.
Wakati mko watoto hakukuwa na mmoja ambaye alikuwa labda angeonyesha kwenda njia tofauti na mlipo sasa hivi? Na kwa nini haikufanikiwa hiyo njia tofauti?
It's either watu wa
Muuza kuku sasa hivi, ushanunua kuku kwanza kwake?
mimi nakula kuku wake.
Okay.
Mimi nanunua kuku wake na karibia kila wiki nanunua kuku kutoka kwake. Kwa sababu sisi mzee wetu alikuwa mwanajeshi.
Kwa hiyo
Kwa hiyo katika watu ambao walikuwa nafikirika kuwa wanaweza kufuata zile nyendo za mzee wetu ilikuwa ni Venture.
za mzee ni Venture.
Na ilifika time mimi mzee wangu ilifika time alikuwa ni mwanajeshi akaresign akahamia Mwanza. Alivyohamia Mwanza akafanya biashara zake kule. Alafu ikafika time akasema hawezi kuwa na accommodate miji miwili. Kwa hiyo akamchukua mke wake, mama yangu,
Yaani mama, okay.
na baadhi ya madogo. Mimi nilikuwa niko form 3. Kwa hiyo mimi sikwenda kwa sababu wakati huo nilikuwa nimeshafanya kitu kinaitwa hizi form 3, kuna mitihani unafanya. Nikirudi ningeenda Mwanza nisingeweza kuingia tena form 4, nikarudi tena form 3.
Form, of course.
Kwa hiyo form 2 kwenda form 3, yani ibidi tena labda mimi nirudi tena form 2.
Form 2 kwenda kwenye form 3.
Kwa hiyo mzee wangu akasema, okay, I will support you for the period of time, lakini ikimaliza hapo sasa utaamua mwenyewe. Kwanza umeshakuwa mtu mzima, kama utajitegemea well and good, kama utakuja well and good, lakini mimi msaada wangu utakuwa sana sana, nitakachoweza kukusaidia nitakusaidia. Kwa hiyo hapo nika piga piga mishe nikaweza ku survive. Marehemu mama naye alikuwa akipata kidogo ananipitishia chini ya carpet huko. Kwa hiyo nikaendelea kukaa Venture. Kwa hiyo akahamia Mwanza
Okay.
na no, Makay akaenda Tanga, alikuwa bado yuko primary school. Kwa hiyo alienda kwa babu akawa na Makay ya primary school yote amesomea Tanga. Na mdogo wangu mwingine msichana anaitwa Bitrina, yeye akaenda Mwanza. Mimi
Betrina yeye hayupo kwenye mambo music.
lakini yupo in a way, sema hayuko.
Okay.
Kuna mwingine ananifuata mimi sasa, baada ya mimi anakuja Beatrice, alafu baada ya Beatrice sasa ndio nani, ndio Venture. Huyo mimi ndio nikabaki naye hapa. Huyo akawa anasoma Mzizima, mimi nasoma Kinondoni. Kwa hiyo yeah.
Lakini mkajikuta wote kwenye tasnia hii au kwa wadau wa music.
Sasa Venture alikuwa akitoka likizo anakuja kwangu, wanaenda kwa bro. Kwa hiyo na mimi siku nilikuwa namtoa kidogo, saa zingine pocket money nini, ya bwana sina.
Na ameshamkuta bro yeye yupo kwa kashaanza kujishughulisha hizi.
Mimi sasa hivi niko vizuri mzee wangu.
Baba yeye hakuwa kabisa kwenye muziki. Labda mama.
Sisi mzee alikuwa kwenye mziki. Sisi historia ya mziki kwenye family hapo.
Kwa hiyo ina maana imetoka kwenye family hii.
Babu yangu, marehemu babu yangu alikuwa na organ kabisa pale nyumbani. Nyumbani ilipo, umeelewa?
Okay.
Alafu mzee wangu vile vile pamoja na kuwa ni mwalimu wa elimu ya vifaa nani, elimu ya kijeshi nani, yeye vile vile alikuwa ni conductor.
Sio conductor wa daladala, conductor yule anaye conduct music kama wakina Beethovens. Yeah.
Venture bana, Boni Luv bana, muda unakuwa unapotea kwanza hapa.
Unakimbia sana.
Yeah, of course, lakini najua ni mengi ambayo tunajifunza.
Venture naona nakusalimia hapo. Na kuna mshikaji mwingine anasema bwana, naona Ganga noko vizuri, safari ya BBC haiko mbali.
Mwambie
Tuombe la heri.
Nashukuru sana. Nataka tunakuwa tuna enjoy kidogo. Kuna utani pia kwenye show yetu hii.
Yes.
Si Idris ambaye ameposti, bali kuna mtu anajiita Idris. Unajua watu wanatumia, bila shaka kuna Boni Luv wengi sana Instagram huko.
Inawezekana.
Yeah, huyu jamaa anasema achana na pombe itakuua. Alafu akasema jibu kama mlevi. Pengine unakutana nao sana walevi. Mtu mlevi akiambiwa achana na pombe itakuua. Hebu jibu kama mlevi Boni.
Mimi pombe gani?
Hiyo ulokunywa hapo.
Hii ipi? Kwa sababu hiyo hiyo unayozungumzia wewe, kuna nyingine, kuna waliitoa kwenye social media, jamaa anasema, father anasema wale wanaotaka kuacha pombe waje hapa mbele niwaombee. Mama anamwambia mwanae, eh bana, umesikia unaitwa huko. Maana inaonekana mtoto cha pombe sana. Yeye anamwambia mamake, mama, si amesema wanaotaka kuacha. Kwa hiyo ina maana yeye hayuko kwenye mpango huo brother.
Neno moja tu.
Yes.
Moja tu tumalize kabisa. Mziki unasemekana unaendana sana na shughuli za dawa za kulevya, kwa sababu reference ya wanaoathirika wengi ni hao wasanii nini ambao mashabiki vile vile of course, lakini moja kwa moja kwenye mziki pia kwa kiasi kikubwa sana.
Washabiki. Yes. Yes, yes.
Upi ushauri wako kwa watu ambao hawajajiingiza kabisa huko, lakini wapo kwenye mazingira hayo hatarishi?
Wasithubutu. Yaani umesema neno moja, wasithubutu.
Boni Luv, Boniface Kilosa, tunashukuru sana.
Asante sana.
Next time tena time itakuwa nyingi sana. Sasa hivi tano zinapeana hata kwa mbali.
Kum kum. Lakini nimalizie niwaambie watu wanaohusika na mziki, washabiki wa mziki na wanaofanya mziki, maproducer, waimbaji, wanavyoingia kwenye umaarufu wao ndio wanaokuwa target.
Yeah.
Mtu anayeuza madawa ya kulevya anatafuta mtu mwenye fame, wewe ndio unakuwa targeted.
Okay.
Sawa sana msichana mzuri akiingia kwenye kuimba, wakulungu watamtokea ile mbali na hela zao.
Wakulungwa. Shukrani. Playlist ya DJ Water D kidogo hapa, tutakuwepo na mdau mwingine muda si mrefu sana. Shukrani.
Mimi club cinema au beach coco na mimi, ili mradi tu na ye karuka kopo na mimi.
Shukrani sana.
Yeah, it's P the MC.
Gangana Infoz Channel. Subscribe now.